Vipi ndugu yangu?
Tafi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Shabani Ali, mwenyekiti Mpira Pesa Magomeni Mikumi.
Bwana ndugu yangu, mpira tumeuona. Simba Juma Mgunda ushindi wa kwanza. Nini kimekufurahisha kwenye game?
Sisi tunataka matokeo, sio taki chochote.
Ndio.
Yaani si mashabiki tunachohitaji matokeo. Na tuna imani wachezaji wetu bora. Ndio maana sisi tuna msimamo ule ule. Wachezaji wetu sisi ni bora na tunawaambia watu. Lakini kuna vitu vinapita katikati vinakuwa vya ovyo. Nadhani Mgunda kagundua hivyo vitu, kachezesha vijana ambao walikuwa watumiki, wamemtumikia vizuri. Na niwaambie wana Simba, wasikate tamaa. Huu mpira, au sio bwana? Mpira una matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kutoka sare. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba waje uwanjani. Sijapenda kitu nilichokiona leo. Mashabiki wa Simba sio watu wa mambo haya. Mambo haya wanafanyaga Yanga. Mashabiki uwanjani wachache, waje uwanjani kusupport timu yetu. Tunachohitaji nafasi. Leo tutakaposhiriki katika klabu bingwa, hata uliokuwa nyumbani Simba cheza na National utakuja uwanjani. Lakini usipoipambania basi Simba hawezi kupata nafasi ya kucheza na National Ahly, kucheza na timu yoyote kubwa. Mwisho wa siku tutaonekana tupo tu hapa nyumbani. Kinachohitajika, wachezaji wetu wanahitaji support kwa kipindi hiki kigumu. Na ukitaka kuwa bora au wewe mshabiki bora, lazima uifuate timu yako hata kipindi ambacho kinapitia wakati mgumu, na wewe upambane na timu yako. Mimi niwaambie wana Simba, kila sehemu inapocheza Simba basi tuendelee tukaipe support. Tuachane na maneno ya porojo ya watu wengine wa pembeni. Kuna propaganda zinatengenezwa. Nimeona leo Kibu. Sisi sasa hivi tuko katika kupambania nafasi. Kibu mali yetu. Sasa leo utakuta mwana Simba na paniki kuhusu Kibu, anaacha mambo ya ligi. Kuna watu wametengeneza propaganda, Kibu mali yetu. Ikifikia wakati atabaki Simba, ikifikia wakati ataondoka Simba. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba wa support timu yao, tuweze kuhakikisha tunapata katika nafasi mbili tupate nafasi moja mzuri ili tushiriki mashindano ya klabu bingwa Afrika.
Bana, mambo vipi ndugu yangu?
Safi.
Kwema.
Kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Ali Amadi Kipanga, almaarufu mzee wa ungo wa pointi tatu. Leo kwa bahati nzuri sikuja na ungo wangu kwa kuwa leo ni siku ya Ijumaa, nilikuwa tofauti na nyumbani, nimeuacha nyumbani, lakini tumewakilisha pointi tatu tumezipata.
Ushindi wa kwanza timu yenu chini ya Mgunda. Mchezo wa kwanza umetoka sare mabao 2-2 dhidi ya Nana, dhidi ya Namungo. Nini umekiona kwenye mchezo huu na pengine kinakupa matumaini gani?
Kilichonipa matumaini, Juma Mgunda Guardiola mnene, mtoto wa Usambaa kutoka Tanga hapo. Alichonipa mimi matumaini, wale wote ambao kwa tunaona majanti hawakupata namba leo na wamecheza ambao watoto ambao wanaochipukia, wakina Sasambi, wakina Barua, wakina Karabaka, wakina Duchu, na wameonyesha uwezo wao. Tumepata magoli mawili na pointi tatu. Nyuma unabidi umpe sifa sana Juma Mgunda, na viongozi wafikirie hili mwakani wasipate tabu kwenda kusajili sijui makocha kutoka nje. Wampe kwanza Mgunda ndani ya msimu mmoja, waangalie atafikisha wapi Simba.
Naamini kabisa kwamba ubingwa anaweza kachukua kama akipewa timu.
Kwa Guardiola mnene yule ambaye yeye anacheza, yeye kazi yake anaambia chezeni hapa, chezeni hapa, boli itembee, mpira unatembea na pointi tatu umezichukua. Hakika ubingwa sio kwa mfano akipewa Mgunda, misimu yote unachukua ubingwa.
Au sio? Pamoja sana.
Alafu na kingine kitu kimoja mimi sijapenda katika social media, yani kuna huyu ndugu yetu ambaye anaitwa GB 64 kakosea sana kwa kuwa vipi mashabiki wa Simba kweli sasa hivi ubingwa na timu yetu ipo kidogo chini, yeye hawezi kuwa from nowhere tu anaanza kuongea sijui Yanga angeenda sijui Zanzibar, Simba asingechukua kombe timu nne. Nataka tujue ni Simba au Yanga yeye, kwa sababu shabiki wa Simba hawezi kuongea maneno kama yale. Mimi nasema kabisa siwezi yani kumficha, mimi unafiki sitaki, sababu sisi ndo mashabiki wenyewe wa Simba. Yeye anaizungumzia Simba kwa design gani? Kweli timu inafanya vibaya, sema bwana kitu fulani ndo kinachofanya vibaya, viongozi fulani bwana mbaya. Sio unaanza kuizungumzia Simba, unaanza kusema Yanga angeenda sijui Mapinduzi, angechukua kombe lile. Na kombe gani kwanza lile mechezwa mechi nne tu, mechi mbili tayari mtu kachukua kombe. Nyuma yule sio shabiki wa mpira. Shabiki wa mpira hawezi kuongea vile, namwambia kabisa taarifa hii mfikie GB 64, huo sio mpira. Na kama Yanga katumwa tutamjua tu.
Haya bwana mzee baba.
Nakwambia hilo. Poa poa.